Nikianza na upande wa Yanga katika kombe la shirikisho, Yanga inashika nafasi ya tatu kwa kupiga pasi nyingi ikiwa na pasi 1741 nyuma ya vinara wa Pyramids ya Misri na FAR Rabat ya Morocco zilizopiga pasi 2102 kutoka kundi C. Yanga ilianza vibaya mchezo wa kwanza ugenini kwa kupoteza kwa mabao 2-0 kwa Monastir ya Tunisia kwenye uwanja wa Olympic de Radès Februari 12 mwaka huu. Licha ya kufungwa mchezo huo, ila Yanga ilipiga pasi 539 ikiwa ni nyingi zaidi kuliko za wapinzani wao ambao licha ya kushinda wakiwa nyumbani ila walipiga pasi 376. Mchezo wa pili uliopigwa kwenye uwanja wa Mkapa Februari 19 mwaka huu, Yanga ilishinda kwa mabao 3-1 dhidi ya TP Mazembe kutoka DR Congo ikipiga pasi 367 huku wapinzani wao wakipiga pasi 346. Februari 26 ikicheza nchini Mali dhidi ya AS Real Bamako ililazimishwa sare bao 1-1 ingawa ilitawala pia mchezo baada ya kupiga jumla ya pasi 442 kwa 352 zilizopigwa na wapinzani wao. Kwenye ushindi wa mabao 2-0 iliyopata dhidi ya Real Bamako kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Machi 8 mwaka huu na kuweka matumaini yake hai ya kufuzu robo fainali, ilipiga jumla ya pasi 393 kwa 350. Timu nyingine zilizopiga pasi nyingine ni Future FC ya Misri iliyopiga 1701 na Asco Kara ya Togo ambayo imepiga 1694, ambapo zote zinatoka kundi C lenye pia timu za Pyramids na FAR Rabat. Nikimalizia na upande wa Simba, licha ya mashabiki wa Simba kupiga kelele kutoridhishwa na mwenendo wa timu hiyo, lakini ndiyo timu inayoongoza kwa kupiga pasi nyingi zaidi katika ligi ya mabingwa. Hii ni kabla ya mechi za hivi karibuni. Simba yenye pointi 6 nyuma ya Raja Casablanca ya Morocco yenye 12 imepiga pasi 1901 katika michezo minne iliyocheza ikihitaji pointi 3 kutinga robo fainali. Mchezo wake wa kwanza dhidi ya Horoya uliopigwa Februari 11 mwaka huu kwenye uwanja wa General Lansana Conte Guinea, licha ya kupoteza kwa bao 1-0, ilipiga pasi 413 wakati wapinzani wao walipiga pasi 338. Katika mchezo wa pili uliopigwa Februari 18 dhidi ya Raja Casablanca kwenye uwanja wa Mkapa, Simba ilichapa mabao 3-0 ingawa ilipiga pasi 523 huku Raja ikipiga 324. Ushindi wa kwanza wa Simba ulikuwa ni wa bao 1-0 dhidi ya Vipers Februari 25 kwenye uwanja wa St Mary's nchini Uganda ikipiga pasi 396 wakati wapinzani wao walipiga 368. Simba iliendeleza wimbi la ushindi na kufufua matumaini ya kusonga mbele baada ya mchezo wake wa nne kushinda bao 1-0 dhidi ya Vipers Machi 7 mwaka huu kwenye uwanja wa Mkapa ikipiga pasi 569 kwa 324. Mbali na Simba, timu inayoshika nafasi ya pili ni Esperance ya Tunisia iliyopo kundi D kwenye michuano hii ambayo katika michezo minne iliyocheza hadi sasa imepiga pasi 1874. Ya tatu ni Raja Casablanca iliyopo kundi moja na Simba iliyopiga pasi 1753 ikiwa ni ya kwanza kufuzu robo fainali baada ya kushinda michezo yote minne na kufikisha pointi 12. Mabingwa wa kihistoria mara 10 Al Ahly kutoka Misri waliopo kundi A baada ya kucheza michezo mitatu kabla ya jana wamepiga pasi 1585 wakati Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini wakipiga pasi 1678. Nikushukuru sana mdau wetu wa nguvu kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.